Ripoti za ASAM Online TV leo hii zipo katika uwanja wa Stella hapa Daraja Bovu Madukani, eneo la wilaya Magharibi A. Hapa kuna zoezi kubwa kabisa la uchangiaji wa damu katika wilaya ya Magharibi A. Kama unavyofahamu, basi sasa hivi heka heka ni nyingi sana za uchangiaji wa damu, hasa ukiangalia kwamba tunaelekea katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sasa tupo hapa leo hii tunataka kufahamu kwa namna gani hasa pirika zinavyoendelea juu ya zoezi hili la uchangiaji wa damu. Mimi ni Musa Rashidi, lakini nyuma ya kamera yupo Hawa Jafar Hamis, na hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Lakini kubwa zaidi na kusii, endelea kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili uwe kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Karibu sana ujionee vitu vingi sana.
Pili, nitoe shukrani za dhati kabisa kwa benki yetu ya damu ya Zanzibar. Kitengo hiki cha benki ya damu kimekuwa na jukumu kubwa la kuhakikisha damu salama inapatikana wakati wote katika benki yao, ili pale panapotokea hitaji la haraka la damu katika hospitali zetu zote, basi damu ipatikane bila ya matatizo. Ndugu wananchi, kitengo hiki kimekuwa kimekiweka utaratibu maalum wa kukusanya damu kila tunapoelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunavyojua, mwezi ujao panapo majaliwa inshallah tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo lengo la zoezi hili la kuchangia damu, tunachangia damu ili tuwe na akiba ya damu ya kutosha katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo wito wangu wananchi, na waona wengi mmekaa huko pembeni, damu hii tunayoitoa hapa na maeneo mengine ya Unguja na Pemba, yawezekana sana kama haijakusaidia wewe, basi hata jamaa yako itamsaidia. Kwa hiyo jambo hili si la watu fulani, jambo hili la kuchanga damu ni la hiari na letu sote. Kila ambaye atakuwa na vigezo, kwa sababu huwezi kuja hapa una damu 2, 3, 10 ukaruhusiwa kuchangia damu. Hapana, utachekiwa damu yako, ukionekana damu yako inakidhi, basi utatoa damu. Na wengine wamekuwa wakiogopa, pengine wanafikiria hapa na kuna magonjwa unachekiwa. Hapana, acheni hofu. Hapa hapachekiwi ugonjwa wowote. Utapimwa kwanza damu yako, ingawa damu hii baadaye inakwenda kuchekiwa hayo mengine, kwa sababu damu inakwenda kutumika kwa matumizi yetu sisi. Na ndugu wananchi, niwaambie, kumekuwa na majanga mengi sasa hivi yanayohitaji uhitaji wa damu katika hospitali zetu. Ajali za mara kwa mara, bodaboda. Tena karibuni hapa pembeni kuna kituo cha bodaboda. Bodaboda, mtoke huko mje mchangie damu hapa. Ajali ni nyingi, na ukisha kupata ajali wewe unahitaji la kuongezewa damu. Lakini wamama wajawazito na wagonjwa wengine kutokana na matatizo mbalimbali, wote tumekuwa wahitaji wa damu wakati wowote. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu kwa wale ambao mpaka sasa wameshajitolea katika zoezi hilo. Tunawashukuru sana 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 sana. Tunawashukuru vijana wetu nyote mliokuwa mshajitolea, watu wazima, tumeona masheha mmehamasika na nyinyi mmetoa damu. Tunawashukuru sana sana sana, na bado zoezi hili linaendelea mpaka saa 8 pale za mchana tutakamilisha. Basi niwaombe wananchi wa shehia hii ya Uholanzi, shehia ya Monduli, Welezo, Mtopepo na hata kule Mtoni, hizi sheria za jirani, basi muhamasike kuja kuchangia damu. Damu hii itatusaidia kesho, kama si mimi, wewe, ndugu yako ama jamaa yako. Kwa hiyo karibuni sana. Lakini kipekee kabisa ni washukuru wale ambao Wamesaidia zoezi hili. Zoezi hili la uchangiaji damu limekuwa na watu ambao wana support, tunaita sponsors, ambao kwa leo katika zoezi hili ni Al Sadiki Foundation, tunawashukuru sana. Lakini pia tunawashukuru Tigo Zantel, asanteni sana. Lakini pia tunawashukuru Zanzibar School of Health, tunawashukuru sana. Na mwisho tunawashukuru International Medicine. Asanteni sana kwa sapoti yenu. Hakika mchango mlioutoa umeweza kufanikisha zoezi hili, tukaliona leo limefanikiwa. Na ndiyo maana unapotoa damu leo, basi unaondoka na zawadi yako. Kama tunavyojua tunaelekea kwenye masika, basi badala ya kwenda kununua mwavuli na vitu vingine, hapa unaupata bure. Lakini nyinyi mliopewa mwavuli, listi yenu na majina yenu hapa yapo. Tunakwenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaangalia wahisani wengi wanakuja na sadaka, kwa hiyo zitakuja sadaka hizo kwenu. Wale wa kwenye ambao mko kwenye makambi yetu zitawakuta huko. Tunayo majina yenu. Zoezi hili tunakuwa na target, ndugu wananchi. Sisi tumewekewa target ya kukusanya damu leo chupa 350, na mpaka sasa hivi muda huu unazungumza tuna chupa 150. Kwa hiyo bado hatujafikia target. Niwaombe sana, niwaombe sana wananchi, njooni tutumie muda huu uliosalia ili tuweze kukamilisha zile chupa 150 zilizosalia, ambazo hapa tutakuwa tumeisaidia sana jamii na tumejiwekea akiba hata sisi wenyewe ambao kesho yetu hatujui tutakutwa na jambo gani. Mwisho kabisa nirudie tena kuwashukuru sana Benki ya Damu Zanzibar. Nawashukuru sana kwa utaratibu huu wa kizalendo, utaratibu huu wa kiungwana, lakini utaratibu huu uliojaa mapenzi na hisani ndani yake, kwa sababu damu ni sadaka. Yaani ile damu kutoa, wewe umetoa sadaka kubwa sana kuliko hata ya pesa ama ya chakula. Kwa hiyo kuja tuna utaratibu huu wa kukusanya damu kwa ajili ya wagonjwa na wahitaji wengine wa damu, sisi tunawashukuru sana na tuseme tutaendelea kuwaunga mkono. Baada ya hayo, nawashukuru na asanteni sana. Zoezi linaendelea, karibuni tuendelee kukusanya damu ili tuweze kufanikisha na kufikia malengo yetu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nahisi elimu bado ni ndogo, kwa sababu watu wengi bado wana hofu juu ya utoaji damu, wakati utoaji damu ni kama matibabu kiasi fulani, kwa sababu unapotoa damu, kama mfano mtu unamkuta labda ana kizunguzungu, labda ana kichwa, na ukimpima damu inakuwa juu. Kwa hiyo anapotoa at least afya yake inapata kuimarika. Sasa unajua katika mitaa yetu watu wengi bado wana mambo hawajaelimika bado, kwamba anajua akitoa damu labda atazimia, mwingine labda imani zao nyingine. Unajua kuna watu wana imani zile ambazo siwezi kuingilia na imani zao za asili, kwamba huwezi kutoa damu mpaka mzee akubali, vitu kama hivyo. Sasa sisi kama Damu Salama tupo katika kuhamasisha watu waweze kutoa, lakini na imani kuna siku tutafikia lengo letu ambalo tunalolitarajia, kwa sababu ukiangalia bonanza la mwaka jana na la mwaka huu, la mwaka huu tumeweza kuvuka step moja mbele, kwa sababu mwaka jana kama ukiangalia labda tulipata labda unit labda 5,000, basi nina imani mwaka huu tutapita kiwango hicho, kwa sababu tumeanza Mahonda, tumeona watu wamejitokeza wengi. Hii ni kuonesha kwamba watu wamepata mwamko, na hapa na kama mnavyoona nyinyi wenyewe. Na vile vile tuwashukuru Zantel Tigo kwa sababu wao Wametusaidia pia kutuma message katika simu za wahusika. Kwa hiyo kila mtu anapata message, ndio maana unaona watu wengi wanakuja kujitokeza kutoa damu.
Kuna huu taratibu ambao tumekuwa tukiusikia, si masuala ya magroup, sikia group O, group B, hili wananchi kama hawalielewelewi hili, unaweza kutumia fursa hii ukatueleza tunapozungumza hii ni nini?
Hii ya grupu ni kwamba ni ile aina ya damu alokuwa nayo mtu, na hii hutokana baina ya baba na mama. Kwa hiyo katika hao mmoja, kwa mfano labda mimi babangu ana group A, mamangu ana group O. Kwa hiyo katika wale mimi nitapata sehemu moja, aidha nitakuwa na O au A katika tutakaozaliwa. Sijui nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo kama tuko watano, kuna watu watafata O na kuna watu watafata A. Hili grupu ni kwamba halibadiliki. Sawa? Tuelewane kwamba hili halibadiliki. Kwa hiyo kama mimi babangu ana A na mimi mfano nimepata A, haiwezekani kwamba siku za mbele nikaja nikapimwa nikakutikana na O. Hiyo haiwezekani.
Kwa ni utaratibu tu wa maumbile.
Ni maumbile exactly. Kwamba hii anazaliwa nalo mtu.
Kuna chochote cha kumalizia?
Cha kumalizia kwangu, kwanza nashukuru Al Sadiq Foundation, nashukuru Tigo Zantel, nashukuru Zanzibar School of Health. Kwa ushirikiano wao ndo wameweza kutufikisha hapa tulipo. Kwa hiyo shukurani zangu nyingi za dhati napeleka kwao. Vile vile nashukuru ambao wote ambao waliojitokeza siku ya leo kwa ajili ya kuliadhimisha ili jambo letu ili liende. Asanteni.
Uchangiaji damu tunasema kwamba ni zoezi salama. Kama ilivyo benki ya damu salama, basi zoezi la damu ni zoezi salama. Kabla ya kuchangia damu kuna vigezo vya kwanza ambavyo unatakikana wewe mchangiaji damu uvifikie. Cha kwanza ufikie miaka 18 hadi 65, tunasema una maamuzi. Lakini pia uangalie uzito wako uwe kuanzia kilo 50 na kuendelea, na maana chini ya kilo 50 una miaka 18 au 20, tunasema wewe kiafya bado haujakaa sawa, hatuwezi kukutoa damu. Lakini utaangalia wingi wa damu yako, tuhakikishe kwamba iko 12.5 sasa na asilimia 95 ndani ya mwili wako, wewe una ziada ya damu ambayo tayari huweza kuitoa kumsaidia mtu mwingine. Lakini si hilo tu, daktari wetu wanakuwepo tayari kwa ajili ya kukupa ushauri na kupima presha yako siku ya leo. Ikiwa tayari presha yako iko salama, unaruhusiwa kwenda kuchangia damu. Kwa hiyo haya yote ni kwa sababu ya kuhakikisha tunaweka usalama kwanza kwa yule mchangiaji damu. Inamaanisha kwamba zoezi la uchangiaji damu, ikiwa umekizi vigezo, basi ni zoezi salama ambalo halina madhara, ila lina faida yake. Faida yake ni kama nilivyosema awali, unajua afya yako ya awali, lakini baada ya kuchangia damu pia kuna faida ya ziada ambayo unaijua, kwa sababu damu yako kabla ya kwenda kwa mtumiaji itapata fursa ya kupimwa. Itapimwa magonjwa ya HIV, itapimwa kaswende, itapimwa grupu la damu, itapimwa na homa ya ini B na C, ambao si kawaida binadamu kutoka unapotoka ukaenda tu hospitali kufanya hivi vipimo. Lakini ukifanya zoezi la uchangiaji damu ni fursa ya kipekee ya kuweza kujua hiyo. Kwa hiyo hakuna madhara yoyote kuhusiana na masuala ya damu, ila kuna faida nyingi ambazo zinapatikana baada ya kuchangia damu. Kabla ya kumaliza, nadhani nichukue fursa hii ya kuwashauri lakini pia ya kuwapongeza wale wote ambao wameweza kutusaidia kwa hali na mali.
Mchangiaji mwenyewe anapata ofa maalumu ya kuja kujitolea kuja kuchangia damu. Kwanza ofa anayoipata ni kwamba anapata kujua damu yake kama ina usalama au afya yake kwa ujumla. Anapata kujua hilo jambo ambalo kama angejitolea kinyume na hapa, ina maana pengine kule angeenda kuangaliziwa kwa hela, lakini hapa anaangaliwa bure. Akitoa damu, kabla hajatolewa damu anaangaliwa kwanza uzito wake unaruhusu kutoa damu, kwa hiyo anajua hata uzito wake, kumbe mimi naishi nikiwa na uzito wa kiasi fulani. Lakini pia hata ile damu yenyewe inaangaliwa wingi wake ndani ya mwili wake, alafu ripoti anaipewa, bwana wewe damu yako ni kiwango fulani, kwa hiyo unastahili kutoa damu ama hustahiki. Lakini damu ile ile inafanywa research kujulikana kama haina virusi vya sampuli yoyote. Kuna magonjwa mengi sasa hivi, kuna maukimwi, sijui kuna makaswende, kuna magono, na ukizingatia watoaji damu wenyewe 85% ni vijana ambao ni kwa mujibu wa mizunguko yako kupata vitu kama hivyo ni mara moja, magono, makaswende, maukimwi na vitu vingine manake. Sasa wewe unapata ile ofa ya kupimwa bure vitu kama hivyo, ambavyo ukienda hospitali kupima mwenyewe kama mwenyewe na maana uchangie. Kwa hiyo ile ni moja ambalo analipata. Lakini Pia ukifanya yani ile ukishiriki kutoa damu takriban mara tatu, unapata kipande ambacho kinakuwezesha wewe kuwasaidia kupata damu bure. Yani ile uliyoitoa inakuwa ni akiba, kama inawasaidia takriban watu watano, na sio ile uliyotoa wewe. Inawezekana ile uliyotoa wewe washatumia watu wengine, lakini unapokwenda pale hospitali, kama una kesi ya mwenyewe kuhitaji damu, mtoto wako anahitaji damu, mama yako mzazi anahitaji damu, mke wako anahitaji damu, kwa sababu umesajiliwa kule, basi na wewe unapewa damu kama vile yako wewe ilivyowasaidia watu wengine, inakuwepo ya watu wengine kuwasaidia wazazi wako ama watoto wako ama mke wako ama wewe mwenyewe. Lakini tukija katika upande mwingine, damu pia nayo ni sadaka, na ni miongoni mwa sadaka kubwa kuliko hata kumpa mtu shilingi 10,000. Kwa sababu mtu kama ana shida ya damu huwezi kumpa shilingi 20,000 akatafuta damu. Kama mtu ana shida ya damu huwezi kumpa roba nzima ya ile nani inaitwaje hayo maepuli na makebichi na nani anaitwaje hayo maparachichi, yani vitu vya kusaidia damu. Mtu ana damu sasa hivi ukamwambia umpe pakacha nzima ya maembe, machungwa, hayo yanakusaidia damu, haitamsaidia. Unaona eh? Lakini damu anawekwa muda ule ule na anaweza kufanya shughuli zake baada ya muda mdogo sana kuliko akisema akale yale matunda, pengine baada ya mwezi ndio anaipata damu ya yeye kumweza kumsaidia. Lakini pia damu kitoa hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema man qatala nafsan bighairi nafs, yani mtu mwenye kumuua mtu ambaye hastahiki kuuliwa kwa kosa lake, basi fakanna makatala nasa jamia, mfano na uzito wa jambo hilo kama kwamba kaua watu wote. Lakini waman ahya, na mtu mwenye kumuhuisha akasaidia katika njia moja ama nyingine, akahuisha ukarudi uhai wa mtu, afya yake ikarudi, basi fakana mahya nasa jamia, kama kwamba kahuisha watu wote. Sasa damu ni kitu kimoja cha msingi ama ni muhimu sana, kwa sababu mashirika na makampuni mengi yanaleta misaada kuwasaidia watu waliokumbwa na mengi katika maafa, lakini hakuna shirika wala kampuni inayoleta msaada wa damu. Kwa hiyo hili zoezi lina cover nafasi ya kuwasaidia watu wenye matatizo ya ukosefu wa damu, kwa wazazi ndio hao na wajawazito hao, watu wanapata maajali, watu wanafanywa operation mbalimbali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akalitilia nyama hili kwa kusema kwamba man nafasa anil mu'min kurbatan min kurabi dunya, mwenye kumuondoshea Muislamu mwenziwe shida moja katika shida za kidunia, nafasallahu anhum kurbatan min kurabi yawm alqiyama.
Kutoweza kuchangia damu ikiwa una damu chini ya 14.
Nyuma yangu unaona hapa ni baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi kabisa katika kushiriki zoezi hili la uchangiaji wa damu, kama ulivyomsikia mkuu wa wilaya ya Magharibi A Susan Peter Kunambi akisema kwamba zoezi hili linaambatana kabisa na kuweka akiba ya damu katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kitengo cha damu salama, kama jina lake lilivyokuwa, damu salama, si ndio eh? Kwa hiyo niseme tu kwamba tuwe tunajitokeza kwenye masuala kama haya.
Kama unavyofahamu kwamba suni Waislamu wataingia katika mwezi huo, na kipindi hiko inasemekana kwamba watu huwa sio wengi kwa sababu wapo katika somo na vitu kama hivyo.
Amesema daktari bingwa kwamba unapochangia damu leo jina lako linaandikwa, na hata ukipata zile changamoto ambazo zinahitaji kusapotiwa na wilaya, basi yeye anakuwa tunasema tunawapa priority au kipaumbele.
Sasa damu hii ambayo itachangiwa hapa leo hii katika uwanja wa Stella itakwenda kuweka akiba, na hili ni zoezi kubwa kabisa la Zanzibar nzima, limeanza kule kaskazini kama tulivyomsikia mkurugenzi, lakini litatamatika pale katika wilaya ya mjini. Kikubwa zaidi basi, mtazamaji wa ASAM Online TV umepata kujionea vitu vingi kabisa leo hii katika eneo hili la uwanja wa Stella.
Kwa hiyo hapa hujapoteza. Sawa jamani, tutawapa priority kwa wale ambao wanashabihisha na mambo mbalimbali ya kitaifa.
Nyuma ya kamera alikuwa Hawa Jafar Hamis, mimi ni Musa Rashid, lakini hizi ni ripoti za ASAM Online TV.
Lakini madhali nimepata nafasi hii kama daktari dhamana wa wilaya au kwa lugha ya kitaalamu tunasema DMO, basi niseme machache kuhusu masuala mazima ya afya kwenye wilaya yetu.
Tukukumbushe kwamba endelea kusubscribe katika alama ya kengele hapo juu, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuwa mtu ambaye unaweza ukapata taarifa zetu mbalimbali.
Kwa kipindi karibu cha miezi 6, miezi 7, miezi 8, Zanzibar ina
Karibu na endelea kuenjoy mambo mbalimbali.